Habari za mchana. Karibuni sana kwenye majadiliano yetu ya leo. Leo tutakuwa tunajadili kuhusu sasa. Sasa ni maneno ya Kiswahili kwa maana ya now, kwamba kuna kitu fulani tungepaswa kufanya hicho kitu, sio wakati mwingine, tunapaswa kufanya hicho kitu sasa. Yaani wakati huu ambako tunapaswa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo neno la sasa linakuja vizuri zaidi, si ndio hivyo? Kwamba kuna kitu ambacho tunapaswa kufanya na ni lini? Sasa tunapaswa kufanya kitu. Ndio maana sasa hii inaitwa sasa. Sasa ni mwongozo, ni namna fulani nzuri kabisa ya kufanya kazi ambazo zinalenga kupunguza ukatili wa kijinsia kwenye jamii yetu, lakini pia kazi ambazo zinalenga kupunguza au kutokomeza kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Inahusu ukatili wa kijinsia. Sasa inahusu ukatili wa kijinsia. Kwa nini sasa inahusu ukatili wa kijinsia na virusi vya ukimwi na ukimwi? Kwa sababu sisi tunafahamu kwamba kwa wakati fulani, kwa mara moja au nyingine, ukatili wa kijinsia umechangia sana kwenye kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Si ndio kweli? Kwenye jamii zenu hali ikoje? Mnafikiri kuna uhusiano wote kati ya ukatili wa kijinsia na maambukizi ya virusi vya ukimwi? Tunafikiri kuna uhusiano kati ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukatili wa kijinsia? Ni vitu ambavyo vinahusiana sana, si ndio hivi? Kwa hiyo ndio maana kuna hii sasa. Sasa lengo lake nimeshawaambia kwamba ni kuleta huo uhusiano kwa ukaribu zaidi. Ni kufanya angalau watu wa jamii waanze kujadili hivi vitu na kutafuta ufumbuzi wa nini? Ni tatizo, eh? Ukatili wa kijinsia ni tatizo. Kwa hiyo leo tutafanya sehemu ya kwanza kabisa. Hii nimesema itachukua miaka mingi kusudi kuweza kumaliza. Sio lazima iwe miaka mingi, inaweza kuwa miaka 6, lakini mwishoni tunataka tufikie pale juu kabisa. Inaweza kuwa miaka 6, inaweza kuwa miezi miwili, inategemea wewe mtu atafika pale juu kabisa haraka au taratibu kiasi gani. Lakini kwa kawaida huchukua muda mrefu, sababu inahusu mabadiliko ambayo yanatokea kwenye jamii, mabadiliko ambayo yanaanza na mtu mmoja mmoja, afu na baadaye jamii nzima inakuwa imebadilika. Kwa hiyo tunatoka wote kwenda kufika pale juu, na kwa kawaida haijawahi kuwa kitu rahisi, na siku zote imechukua muda mrefu sana. Kwenye hii kipindi cha kwanza, kwenye haya majadiliano ya awali kabisa, tutakuwa tukijadiliana kuhusu nguvu. Sawa? Tujadiliana kuhusu nguvu na watu wanazitumiaje nguvu ambazo wao wanazo. Tujadiliana pia na kuhusu aina za nguvu. Kwa kutakuwa kuna vipindi tofauti tofauti vifupi vinne kwenye hiki haya majadiliano yetu ya mwanzo. Lakini sasa ni sasa ndio, si ndio hivi? Lakini si lazima tuanze. Ni sasa lakini lazima tuanze. Hivi tukisema start kwa Kiswahili tunasema nini? Tunasema anza, si ndio hivi? Tunasema anza. Nini vitu vingine ambavyo vinakuja pamoja unavyofikiria kuhusu kuanza? Tunasema anza. Hii ndio start yetu, si ndio hivi? Tunasema anza au tunasema start. Nini vitu vingine ambavyo unafikiria unavyofikiria kuhusu start? Nini vitu vingine ambavyo unafikiria? Nikisema anza, nini kingine ambacho kinakuja kwenye kichwa chako haraka haraka? Naam? Kwa hiyo inakuja, kwa hiyo kuna action, si ndio hivi? Nini kingine? Nini vinakuja kwenye kichwa chako haraka haraka kwamba tumesema sasa hapa tunataka kuanza hii safari yetu. Hii safari yetu ambayo tunataka si sasa. Sasa tunaanza sasa, na hii ni safari yetu ambayo tumeianza. Nini kingine ambacho kinakuja haraka kwenye kichwa chako kwamba nafikiria sasa hapa nataka nianze? Nini kingine kinakuja kwenye kichwa chako? Kwa hiyo lazima kuthubutu, si ndio hivi? Kuthubutu. Lazima kupanga, si ndio hivi? Mtu mwingine anasema lazima kupanga. Lazima uplani kwamba mimi tunaanzaje? Naanza sasa, lakini naanzaje? Ni vitu vyote ambavyo lazima ufikirie. Nini kingine ambacho lazima ufikirie? Kwa unatarajia unafikiria pia kuhusu expectations, ndio hivyo? Ehe. Sababu lazima useme hii mimi nikianza sasa nataka nifike wapi? Kwa sababu kama hujui unakotaka kufika, hutakuwa unaenda kiusahihi, si ndio hivyo? Kwa lazima uwe na matarajio kwamba mimi nikianza sasa lazima nifike sehemu fulani. Lakini matarajio yangu yatakuwa ni nini? Nini kingine kinaweza kuwa kitu cha muhimu? Au kinakuja kwenye kichwa chetu haraka haraka tunapofikiria kwanza sasa tunataka kuanza. Nini kinaweza kuwa kitu cha muhimu kingine? Walengwa, si ndio hivyo? Kwamba hapo tunataka tuwalenge akina nani? Nani anaanza, lakini nani anaanza na nani tunataka kumlenga kwa kufanya hivyo, si ndio hivyo? Kwa hivi yako mambo mengi mengine ambayo tunaweza kufikiria tunaposema sasa tunataka kuanza. Lakini haya ni baadhi ya mambo, ni baadhi tu ya mambo ya muhimu. Yote mliotaja ni mambo sawa ambayo mtu anapaswa kufikiria anapotaka kuanza. Kwa hiyo ni lazima tuanze sehemu. Yaani kimsingi kabisa kwamba ni lazima tuanze sehemu. Na kwa kuanza Na kwa kwanza, sijui tungefikiria namna gani? Tungefikiria kuhusu watu wanavyoanzisha injini, unavyowasha gari yako, si ndivyo? Unaanza, si ndivyo? Unapoanza unafikiria kuhusu, yani hii inatusaidia kufikiria kuhusu nguvu ambazo sisi tunafanya nini? Tunazo. Kwamba unapofikiria kwanza, maana unafikiria kuhusu nguvu ambayo unayo, nguvu ambayo unayo ya kufanya nini? Ya kuchukua hatua. Kwa hiyo lazima unafikiria kwamba mimi sasa nafanya nini? Naanza, na ninavyoanza lazima nifikirie kuhusu nguvu ambayo mimi nao ndani yangu ambayo inaweza kunisaidia mimi kufanya nini? Kuchukua hizo hatua ambazo naweza kufikiria. Ndio maana hapa kuna nini? Kuna vitendo. Kila mtu atafanya vitendo vyako kulingana na nini? Na nguvu zako, si ndio hivyo? Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho tunapaswa kufanya kuhusu sasa. Lazima tufanye nini? Tuanze. Na tunaanza kufikiria nguvu ambazo sisi tunazo nini? Tunazo ndani yetu. Kwa hiyo huo ulikuwa ni utangulizi. Sasa tutakuwa tuna nafasi nzuri zaidi ya kwenda kwenye ndani sasa, kuanza kuingia, tujadili kuhusu nini? Tujadili kuhusu nguvu. Tumesema kwa sababu tunaanza kwa sababu tunafikiria kuhusu nguvu ambazo sisi tunazo ndani yetu. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho tutajadili kwenye sehemu inayofuata, tutajadili kuhusu hizo nguvu. Hizo nguvu ni nini na ni zipi, nani anazo na amezitoa wapi?